Jamani, Snura, karibu sana.
Mm.
Tupo kwenye Mwanamke wa Shoka.
Asante.
Mwaka huu tumesema ni mwaka wa kujiongezea thamani.
Naam.
Ni mwaka ambao hutakiwi kubaki kama ulivyokuwa 2018.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Thamani yako ipande, usibaki yule yule. Kama kuna mambo unatakiwa uyaweke, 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 uyapange kama mwanamke wa shoka.
Mm. Ni kweli.
Hiyo ndio kauli mbiu ambayo tunawapa wanawake hivi sasa kupitia Uhondo Mwanamke wa Shoka.
Mm.
Jiongeze thamani, pandisha thamani yako. Wewe ukiwa kama mwanamke wa shoka, katika hili umejiwekaje wekaje?
Labda niseme katika hili la mwaka huu 2019, nadhani na mimi kama nimeanza na nyinyi na hii kauli ya kujiongezea thamani.
Jiongeze.
Unajua mwanamke pia kujiongezea thamani, hata unapoamua kujikwamua na kujinyanyua wewe mwenyewe ukaacha kama ulikuwa unategemea, alafu ukaacha kutegemea, ukanyanyuka wewe kama wewe, ukasimama wewe kama wewe kupambania vitu vyako, hapo pia umejiongezea thamani.
Ukasimama.
Kwa hiyo na mimi mwaka 2019 nimeanza kusimama mimi kama mimi kwenye mziki bila management. Ehe, kwa hiyo nadhani pia nimejiongezea thamani kwa sababu sasa naanza kupambana nikiwa mimi mwenyewe kujua vitu vyangu hapa vinakosekana vipi, hapa vinaenda vipi, hapa nifanye vipi. Yaani kama nilikuwa na relax kwa 50% sasa hivi si relax tena, napambana kwa 100%. Mwanzo nilikuwa napambana kwa 50%, lakini sasa hivi napambana kwa 100%. Ili kujiongezea thamani na kuona kwamba mimi naweza, mimi kama mimi pasipo kutegemea mkono wa mtu. Sababu si binadamu bwana, huwezi kujua mtu anaondoka lini. Mtu anaweza kaondoka ghafla ulikuwa ukimtegemea ukabaki sasa huwezi hata kujua wapi unaanzia ya.
Unambwela. Machocho yote alikuwa anayajua yeye.
Ehe, lakini sasa hivi na mimi nitayajua.
Wadau wote anawajua yeye.
Sasa hivi na mimi wote nitawajua.
Kwa bwana HK, bye bye.
HK basi tena jamani.
Sasa okay, manager wako alikuwa.
Maskini HK, maskini.
Okay. Sasa maskini hiyo vipi?
Ah, mbona unafanya shonga
Maskini hivyo kwani kafanya nini?
Hapana, kamwacha peke yake huyu anajiongezea thamani.
babu zangu?
Da, maskini.
Mm.
Maskini HK.
HK ana mambo mengi yule.
Sana, sana,
Yuko bize?
Anatafuta wengine kuwapandisha tena,
sana.
Ah, basi sawa.
Sana, na mambo mengi.
Unamwonea huruma eh?
Mambo mengi.
Namuonea huruma. Hamna, yule ni brother yangu, atabaki kuwa brother yangu. Na hata katika pilika zangu ninazohangaika pia bado msaada wake na uhitaji na ananisupport.
Ndio.
Ni kweli.
sikamwonyesha njia
Ananisupport na anaendelea kunionyesha njia, hapa pita hivi. Hata likitokea hata leo kanitumia message, kuna message ziliingia tunahitajika na kuna sehemu tunahitajika wasanii wadau na nini, ambapo mimi nilikuwa sijaipata lakini yeye ameipata akanitumia kwamba nahitajika niende.
eh.
Kwa hiyo ni mtu ambaye bado ananisaidia ili niweze kufika.
Mko pamoja.
Mm.
Aha.
Sio ile kuachana kule ambako unafikiria wewe, basi kanifanya hivi, kanifanya vile.
Ah, ah.
Alinidhulumu, sio alinifanya aka.
Hasama tena.
Sasa mimi nimefikiria nini?
Kaja ni maana wewe unavyoongea unaona kama maskini. Hapana, si bado tunashirikiana kwenye kazi.
Mwenye kuyazua 2018 Snura, tumekuwa na wewe kwa kiasi kikubwa sana. Kama si kusafiri mikoa, basi kimuziki hapa kwenye Uhondo mara nyingi umekuja hapa. Hata kwenye zile kampeni zetu wakati ule wa ujirani, apart
Ujirani.
Eh.
from ujirani, single mother, tulikuwa na wewe kwa kiasi kikubwa sana, na pia ulikuwepo na wakina mama ambao ni single mothers, kimuziki na hata kutoa kuwapa inspirational ya mapito yako ili wasione kwamba basi ndio mwisho wa maisha.
Single mother, yeah. Nilikuwepo, yeah.
Mm-mm.
Huu ni mwaka mpya umeanza, na ndio ni miongoni mwa wasanii wetu wa kwanza kabisa kuzungumza nao katika mwaka huu mpya. 2018 wewe ulijifunza nini?
Kitu ambacho nimejifunza 2018, kwanza kabisa ulikuwa ni mwaka ambao kwanza hauhitaji kutegemea kwa asilimia kubwa, sababu kila mmoja anafahamu jinsi hali ilivyokuwa. Tulikuwa na maisha yale zamani, kila kitu kinakuwa rahisi, unafanya hivi, unafanya hivi, ehe, ukimgusa mtu.
Ukimgusa huyu, ukimcheki huyu.
Lakini mwaka 2018 nadhani kila mmoja hilo ameliona. Unaweza ukamgusa mtu ambaye au hata kitu ambacho ukamuomba una 100% kwamba anacho na atakupa, lakini ukakutana na jibu kwamba mtu hana. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka ambao kila mkono unahitaji kutafuta wenyewe na si kutegemea. Lakini vile vile nilichojifunza kutokuwa na shughuli moja. Ehe, kutokuwa na shughuli moja kwa sababu kama unavyojua huku unaweza pengine ulikuwa unategemeaga sana kwenye hiyo shughuli unaofanya inakukizia mambo yako yote yanaenda yanafanyaje, lakini kwa mambo jinsi ambavyo yamechange lazima isikave moja kwa moja.
Isisaidie moja kwa moja.
Kwa hiyo unatakiwa kuongeza tena vitu vingine, kuongeza vitu ambavyo unavyoweza kufanya vya kukuingizia kipato. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kwanza kuhangaika kwa mkono wako wewe kama wewe, iwe mwanamke iwe mwanaume.
Mambo yamebadilika.
Iwe mwanamke iwe mwanaume, na hata kama mwanamke ulikuwa umekaa unategemea mwanaume tu akuletee, mwanaume tu akuletee. Kiukweli hata hicho anachokipata mwanaume unaweza ukakiona kama kimepungua.
Na hakitoshi.
Kwa hata wewe ukinyanyuka ukitafuta na wewe cha kwako na yeye kile anachokipata, mkija mkichanganya mtaona hata maisha yanakuwa mepesi.
Okay. Haya bwana, hayo ndio mambo ambayo Snura ameyaona mwaka jana na akajifunza, ambayo kwa kiasi kikubwa naamini yatakuwa yanakupa mwanga wa mwaka huu na umeweza kufanya plani zako.
Sana sana. Yeah, nimefanya.
Haya ni mwanamke wa shoka. Tuko na mgeni, huyu mgeni ni mgeni mwongeaji au mgeni mpitaji?
Mwongeaji huyu.
Anaongea huyu, anaongea.
Mwongeaji.
Mgeni mwongeaji, kumbe wewe na wewe.
Naam, naam, naam.
Nijua umemsindikiza tu mama.
Amna, naongea vizuri.
Ah, mwongeaji sana. Anaongea sana huyu bwana. Sana.
Swebe mbona hivyo?
Sana.
Hapana jamani, leo
Swebe.
Sio hivi kama kuna ananitafutia timing hivi, sijamuelewa lakini.
Ah?
Karibu uko na mwanamke wa shoka huyo hapo. Chuma iko wenyewe anakwambia.
Naam. Kabisa jembe.
ni jina la mtu.
Jembe.
Unamwongeleaje?
Ah, kwa kweli sina la kumwongelea.
Huwezi kulikosa, sogelea mic.
Siwezi kukosa la kuongelea, lakini Snura kama Snura, watu ambao hawamjui, kwanza ni mwanamke ambaye anajituma sana.
Mm.
Yani kuliko, yani anajituma sana.
Ndio, kwa sisi tutamjua.
Saa nyingine mimi saa nyingine naweza nikapitiwa na vitu afu yeye ndo ananikumbusha baada ya mimi kumkumbusha yeye.
Kama leo asubuhi kidogo.
Yani kwa lugha haraka haraka, lugha wenzetu ni hustler, alafu hustler haswa. Ya,
Hasla.
Mpambanaji.
mpambanaji.
Snura hasla.
Hustler.
Afu mbona una majungu sana?
Sio hustler tu, hustler haswa.
Hasla haswa.
Haswa mtafutaji.
Kwa hiyo baba umeokota dodo?
Chini ya mbuyu.
Kabisa. Hamna dodo kwenye mwembe chini ya mbuyu vipi?
Ah.
Ukisema nimeokota dodo chini ya mbuyu maana yake nimebahatisha.
Ah, ile original.
Original chini ya mwembe ni
Chini ya mwembe.
Safi.
Kumbe ile dodo la chini ya mwembe.
Ah, mbuyu tena hiyo ya kubahatisha hiyo.
Swebe bwana, hebu niache bwana.
Ah, kweli kwa chini ya mbuyu, yani kama
Zari.
Imekuwaje? Limeachwa na mtu, limeachwa na mtu nini?
bahati mbaya.
Dodo la chini ya mwembe.
Lakini hilo linadondoka naye anafika na ukota.
Nadondoka mimi nipo pale.
Uache kuzua.
Sasa nimezua nini?
Na Swebe ni mzushi.
Sio hivyo ulivyosema dodo chini ya mbuyu.
Ah, yani nilijua labda dodo hili la bahati, yani chini ya mbuyu.
Hamna.
Alafu ubaya mbuyu si
Kumbe ile original.
Original.
unajua unavyosifika, una majini, una nini, una alafu kuwe kuna
Majini useme.
Ah.
dodo eti.
Kweli kabisa hiyo.
Bangusilo ule mbuyu unaitwa bangusilo.
Ah, kumbe ili dodo ah.
Mdodo silo.
Bangusilo.
Bangusiro
Maanake
Bangusilo unajua kilo bangusilo, yani ni kitu kinachopakazwa kila kitu cha duniani, kama litalofanywa nani sidi nawe sijui nani si ndio yeye.
Yaani ndio sehemu yao kujipangusia.
Mtu anataka kwenda tundika talasimu amroge mtu, anapeleka mbuyuni,
anaweka kwenye mbuyu.
Eh.
anataka sijui kumfanyaje binadamu mwenzie, nenda kabandike kama mimi mwanamke
Eh.
Kazunguke.
mwanamme kaniuzi, ngoja nataka kumpunguza kiume, haya shika kachomeke kwenye mbuyu, ili mradi chuma nimtie mkosi asiulizwe, nenda kagongomee chini ya mbuyu.
Eh. Kwenye mbuyu.
Basi kila kitu zunguka mara saba, tupa nguo chini, alafu we sosea ngwi ngwi, basi utamuona mbuyu unawatizama.
Ipo sehemu kule wapi kule? Bagamoyo, ipo sehemu unaambiwa uzunguke mguu mara 7 tu unafanikiwa.
Ah. Basi
We.
Ukienda kutalii
Snura nisamee. Sio wewe dodo la chini ya mbuyu. Snura nisamee. Mbuyu mpaka unaosotea vitu. Nisamee.
Ila pia kuna watu wengine huwa wanatumia mbuyu kutisha watu.
Eh.
Yaani unaweza ukakuta kumetundikwa vitambaa vyekundu, vyeusi, vyeupe, afu pameandikwa jina lako. Watu wanakutisha tu.
bwana.
Eh.
Asa wewe kama una akili nenda kakate tu.
Alafu juu ya mbuyu kumewekwa redio, ukifika usiku ukita Snura.
Bi.
Jicho la husda.
Ah, jicho la husda.
Ndo likoje hilo?
Jicho la husda.
Eh.
Kuna watu wana jicho la husda.
Ah.
Yaani akikuona umefanya kitu
Hujanijiwa akikukata tu
Eh.
kizuri au labda ndo anakuchukia pengine tu kwa sababu zake ambazo hazina mpangilio, anakukata jicho.
we, haya tu
Eh.
Unaweza hata ukapata husda.
Ah.
Ni jicho tu, yani mtu ujue husda muda mwingine sio eti mpaka mtu akakufanyia sio mpaka akufanyia ushirikina, yani hili jicho tu.
unaumwa taabani, bora hata uchawi kuliko jicho.
Jicho lake baya.
Kuna mtu ana jicho la husda baya sana.
Ah, la mtu pia au husda ni kiumbe kingine hicho?
Si ni mtu? Kwani hapa
Mtu
Ni mtu
anaongelewa nani?
Hata wewe,
yani anakutazama lile jicho la husda.
Husda ni wivu.
hata wewe
anakuangalia mpaka unapata kuumwa.
Wivu.
Ah.
Ya, ni wivu, yani ndio hiyo husda ndio kama wivu sawa.
atibiki hivyo.
Shemeji tueleze bwana.
Husda ni yule binadamu ambaye anakuonea wivu. Yaani wivu kabisa kwamba kwa nini kapata? Unaelewa eh?
Ah.
Hiyo pia ipo.
Eh, ah, ah.
Kwa hiyo unaweza ukaumwa ukapimwa kila kitu hospitali una.
Husda hiyo, hasada.
Lakini wewe mwenyewe unaumwa.
Unaumwa.
Husda.
Mpaka likatwe jicho.
Au kwa nini kanunua gari hiyo pia?
Muda mwingine hata watoto wanaanza, mtoto wakati wa husda.
Chukua mic. Yaani mtoto akaangaliwa hilo jicho hivi.
Mtoto muda mwingine pia anaweza akatiwa husda.
Mpaka kwenye biashara yako Kwenye biashara tu mtu akija unauza analitizama kisha kukata hivi basi na utauza nzi.
Mtoto anaumwa.
Utawauza nzi dada.
Husda mbaya.
Na jicho halitibiki mpaka mwenye kujua, linatakiwa mafuta.
Haya, mtaalamu wa kutibu husda.
Maji na kisu. Sasa kuna mambo pale wenyewe ndio anakufanya nasoma kama vitu gani, sio mila, hata kwenye Qur'an.
Ya kimila.
Unasoma na kuisha nafanyaje visomo na nini, hasa ilikuwa inajulikana sana kutibia zana. Nani?
Unatibu husda. Mnajua hapa husda imepita.
Wanakata hivi. Wanakata. Yale mafuta sio wanakata na kisuku, kuna mambo yenyewe anasema huyu ndio utakuwa utamaliza mahospitali.
Haina tiba.
Kanga yako tu ya kuitizama unaweza kusikia hata shuleni. Hey, jamani mtandi wangu sasa hivi nimepita pale umetoboka mwenzio. Hii sare yangu tazama sasa hivi imechanika, kumbe mtu kaipiga jicho.
Jicho baya.
Uhondo.
Kitu kimoja nimempenda. Kwani sasa hivi watoto wa sasa hivi kiuno kucheza hawajui.
He.
Wanamwikua tu utafikiri ule mdudu anofukwaga mchanga chini zamani anaambia weka hapa utajaa maziwa. Ndio wao bwiku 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 utafikiri kama mwana nyenye na tando. Nini? Kiuno hakitaki tumbo wala mabega kujitikisa mwili ume aka. Kiuno unacheza kama kidole chako, pima hapa na hapa, kinatoka hapa na hapa. Sasa huku kote tumbo fengu fengu kama unaumwa uchungu nakwambia mabega. Ya nini?
Kwa hiyo hatujui kucheza.
Hindu unawakomeshaje?
Na huko nyuma makalio yanafanya.
Sasa huku tena mtizame fengu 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 ndo mwingine ana madoa. Ana madoa kabisa mwilini, anajitambua. Sasa tazama mbanga mbanga hii nyeusi, alafu ndo kashavaa hivi kanda mbili. Kwenye mstari ilikopita anaweza kukuchona nayo hivi ukimgusa. Imegagada imekauka.
Alafu anavua nguo.
Anavua. Sasa wewe mwenzie anacheka anakwenda kumtunza, anajua dada kanipenda. Kumbe ndo mke mwenzio mbavu hana. Kumbe ndo maana mume wangu hana habari naye huyo. Anatisha labda usiku azime taa. Ajitie babu, kumbe mbanga mbanga za mkoko na
mbanga mbanga mbanga.
Kwa hiyo wana wajiache watulie, mkienda mashughulini vaeni kikawaida, chezeni kwa busara, mnajikashifu bure tu, hamna thamani yoyote. Huna thamani. Mwanamke jisiri, mwanamume apate hamu akufata na kushindikiza hapa mpaka Magomeni.
Asante.
Mimi nitampata ukweli. Akija pale dada, unaelekea wapi? Kigogo. Kakufuata toka sasa hivi.
Anakusindikiza kwa mguu mpaka Kigogo.
Wewe anakuja kwanza, sasa hivi nitamuuliza yule, ngoja nikifika pale utaona anakuja ngoma. Akifika pale anapita moja kwa moja pia mpaka mbele. Anakutazama tena. Sasa na wewe unakwenda. Mara atashinda sante yake atauza.
Ila ndio wanaume wa hivyo walikuwa enzi zenu.
Sasa hivi
nani anakusindikiza mpaka Magomeni?
Wengine anakuogopa. Wewe ukijithamini utaogopewa.
Hamna bindu
Wewe jifanye samaki wabichi dagaa mchicha matembele shauri yako. Lakini ukijithamini utathaminiwa.
Hakuna wanaume.
Jithamini sasa.
Swebe yuko mbele. Mimi namuita mtu, anamwita ps. Mimi nilikuwa namuita.
Bindu kwanza siku hizi hawaiti hata UFC hawaiti.
Basi ushatoa
Eti Snura wakukusindikiza hapa na Kigogo wapo kweli kwa mguu?
Anaweza sikusindikize kutoka hapa mpaka Kigogo.
Mfano tu.
Huo mfano, lakini hata huko huko kwenye simu labda akatumia simu, akajikuta hata mwaka mzima yeye bado anaendelea kuchat na wewe na hana anachoambulia. Hachoki, anakwenda anarudi yeye.
mwaka mzima
Kwa hiyo anaweza akatumia njia nyingine yoyote, lakini pia ikawa ngumu kukupata, sio kukupata kwa haraka.
Kwa hiyo
ni kitu kizuri mwanamke naye kupatikana kwa haraka hata sio kitu kizuri.
Yaani kama mimi ni msumbufu na kuweka hata mwaka miezi.
Sana.
Watu
Hebu niacheni tena kwenye kanga bwana.
Bindu bado umeshtuka.
Mwingine anatafuta mwenye akimuona mzuri kwenye hizo simu zenu. Mama anakwenda mpaka kwenye nani hii. Ukimtaka uje utampata aje na baki sijui ya nini wenyewe mnaovijua. Nenda kwenye Tigo anatolea pesa, sijui nenda kwenye mama mtoto wa kike atahamanika mpaka yule mwanamume ampate. Wenyewe kwenye hizo simu.
Bindu mimi mgumu, mimi najisifu mimi mgumu.
Wewe sukari ya pamba.
Thamani yetu tumeishusha wenyewe.
Watu.
Hebu bwana.
Yaani wanawake sasa hivi ndio Wamechukua ile kazi ya wanaume.
Sasa mimi siongo, atakuonga nani?
Kwa sababu anachosema Bihindu sio uongo. Yaani sasa hivi wanawake ama niseme watoto wa kike wengi wameshuka thamani sana.
Atakuonga nani? Atakuonga nani?
Utakuta asilimia kubwa mwanamke ndo anaenda kumtongoza mwanaume.
Wanajitongozesha.
Makofi tafadhali.
Makofi ya nini sasa?
Kwa nini?
Makofi ya nini?
Sasa nenda nipigie bwana, nakusaidia.
Yaani kiukweli wamejishusha, yaani wengi sana ambao wamejishusha. Yaani sasa hivi unakuta mwanamke eti na yeye anawapanga.
Sana.
Unawapanga nini? Mwanamke hata ukiwapanga wewe unajidhalilisha.
Eti.
Bure tu.
Yaani mwanamke unadhalilika wewe, sio wao.
What?
Eti hey, mimi pale nimepita pale nimepita pale.
Eti.
Wao ndo wamepita kwako, sio wewe.
Unawapanga, una vyumba vingapi mpaka utupange?
Sasa hawana akili, wanachukulia kwamba eti kwamba ni wale nishawamaliza wote.
Ufahari.
Wewe mwanamke ukafanya vitu kama hivyo.
Ndio kama kuna kitu kimoja sana.
Si aibu hiyo?
Leo mie Dina kanichukulia mtu wangu. Sasa kesho tunaambia na mie mpaka nitamtafuta bwanake nimchukue. Na nini? Unamchukua unajithamini wewe.
Kumbe unaenda kujidhalilisha mwenyewe.
Unajidhalilisha tu.
Au mwanaume wako kafanya labda tukio eti
Haya.
Na mimi nitamkomoa.
hasira, na wewe unataka labda upate na rafiki yake au watu wake wa karibu, unaenda
Wapi?
Umkomeshe.
kudhalilika.
Hatukomesheki sisi. Umeyajoosha wenyewe.
Kama unataka kuwararua haya.
Mimi naona labda ni wararue tu.
Haya wararue basi.
Rarua mwanangu we.
Mimi nataka kuwararua wale watu wa kwenye mitandao.
6 6
Wale watu ambao wanajifanya kama mtu wamemzaa wao, wanamjua tangia yuko tumboni mpaka anatambaa, mpaka anatembea, mpaka anaanza kazi.
7 0 6 5 7.
Maana kuna watu wanaongelea watu, unaweza ukasema umeishi nao au labda wamekuzaa wao. Alafu vitu vyenyewe wanavyoviongea wala haviendani na wewe.
Hawajui lolote.
Mimi nataka tu niwaambie jamani, huku kwenye mitandao sawa, tumewekewa mitandao tunaitumia kwa uhuru, unaandika unachojisikia, lakini tujaribu kidogo kutafuta vitu vya maana vya kuandika. Hela ngumu, bando nalo kulitumia vibaya hata hainogi. Kwa sababu unakalia matusi, kumtukana mtu hata hujaonana naye hata sura pengine.
Wala humjui.
Unamuona tu humjui anaishi vipi, hujui background yake, lakini wewe unaangusha matusi mtu hujamuona, sio kitu kizuri. Mimi nadhani watu sasa hivi tujifunze, hata kama unataka kumshauri mtu kitu, mshauri kistaarabu, lakini sio kutoa maneno ya kashfa, unamshambulia kama una ugomvi naye.
Sio unamshambulia.
Na kama una ugomvi naye, mfuate DM, mtafute, mwambie bwana mimi umenikera hiki na hiki na hiki. Sio kupita kuanikana unaandika vitu vibaya, kwa sababu mtu mwingine anafuatilia, anaweza kaona hilo neno akalibeba, akachukulia labda Snura kweli yuko hivyo, kumbe mtu hauko hivyo. Visirani vyake tu mtu anatengeneza matimu, kuna wengine wanatengeneza matimu, nataka niongee nao Kuna watu
Kutukana watu.
Ipo poleni.
wanatengeneza matimu, hata baadhi ya wasanii pia wana tabia hizo. Wanakuwa na matimu yao, lakini ushauri unauleta kwa shari na maneno mabaya kwa kweli sio kitu kizuri. Yaani mimi waga sipendagi sana. Alafu tusiingiliane sana kwa sababu hakuna hata mtoto mdogo. Wote sisi watu wazima. Kila mtu anajua baya, anajua zuri. Mimi na familia yangu na wazazi wangu na ndugu zangu na kaka zangu.
Wapo wawili babu.
Wote wana uwezo wa kunishauri, wakaona hiki kibaya usifanye, hiki kizuri, wakaniita na nikawasikiliza. Kwa hiyo msituchukulie kama ni watu ambao tumetoka porini tu, hatuna hata watu wa kutushauri, hatuna wazazi, hatuna ndugu, hapana. Tunao na wanatuona. Ukiona wametuacha ujue wanajua kuna sababu ya hicho tulichokifanya. Kwa hiyo sasa nyinyi msiwe kama walimu sana, mnaharibu mwisho wa siku bwana.
Eh? Eh?
Haya.
Washasoma.
Washakuelewa.
Sio vizuri, mnamfatafata mtu mpaka anajisikia kukonda bwana.
Washakuelewa.
Tabia gani?
Lakini hiyo kwani inakujaje unajua?
Eh.
Roho hiyo ya jitimai.
Ah.
Kile kitu roho inaoma, kwa nini alikipata mtu fulani nisingepata mie?
Ah.
Sasa ndio roho zao wanashindwa, kitu kishatimia.
Shemeji, unachechema shemeji.
Sasa hivi sichechemi tena.
Au chechemi sasa hivi umekazana sasa hivi.
Yaani niko steady.
Safi.
Hatua za haraka haraka.
Kabisa kabisa kabisa.
Unakaza mwendo sasa.
Eh, kweli, mmetoka mbali. Uchechema ilikuwa mwanzo, sasa hivi tena mwendo mdundo sasa hivi. Hakuna kuchechemea tena.
Wewe mwanzo uliniona mimi, mwanzo ulimuona pia anachechema.
Eh?
Wewe alichechema kabla ya huku, huko ndo alikochechema.
Eh? Ah, huko ndo alipochechema huko. Huko alipotoka huko.
Alipofika hapa tu akakaza mwendo.
Hadi wewe
Hakuna kuchechema.
Nilichechema nyuma huko.
sinumwinu wewe.
Hapa hakuna kuchechema.
Hebu mpe Sinumwinu mic.
Hapa ni kusimama tu.
Alikuwa akichechemea wapi?
Huko nyuma kule.
Huko
Kule
Alikotoka.
alipotoka huko.
alikotoka ndo alikuwa anachechema. Alipofika hapa hakuna kuchechema.
Eh, hapo mwendo mdundo tu.
Alikaza mwendo kabisa, yuko
Ah.
Sasa
vizuri.
Kwani alitoka wapi?
kashuka kwenye kigari.
Alitoka
Tanga.
Usinitafute umbea mimi.
Sio sema alipotoka ndo kwa chechema.
Huko alikotoka.
Kwenye kigari cha migurudumu vitatu.
Alikotoka kwani kuna mtu ambaye hajui alikotoka?
Wapi?
Huko huko alikotoka ndo alikuwa anachechema.
Wapi?
Nini bwana Swebe?
Ah, huyu anamuongelea yule dada anaitwa nani?
Nani?
Ngoja nimkumbuke vizuri.
Ah, Dina nani?
Kumbuka.
Ana lafudhi kama ya Kipemba au Kizanzibari.
Naye Bongo Movie?
Atakuwa hivi aigizi movie yule.
Aha! Nishamkumbuka.
Unamkumbuka eh?
Ndio anatuchekesha chekesha. Ndio, kule alikuwa anachechea.
Kuna wakati alikuwa anasoma China eh? Alikuwa anasoma sio kwa anaishi China.
China. China.
Hivi alirudigi?
Mimi kwa kweli hata sielewi.
Sasa namuulizana. Muulize Swebe.
Labda tumuulize Swebe, maana Swebe ndo anayajua yote.
Muulize Swebe, Swebe ndo anasema aha, ina maana anajua info zote.
Anajua eh.
Kumbe aliendaga na China yule.
Hivi anaitwa nani? Nikumbushe jina lake.
Ndio nalikumbuka jina lake limetoka, sijui sasa hivi anakula. Aha, ndio. Ndio. Ushanikumbusha ndio.
Nani?
Mbona kama umpata kifua hivi unakohoa?
Nisha. Nisha.
Nishafanya nini?
Nisha.
Ndio ulipokuwa ukichechema eti.
Kwa hiyo sinu kule ndo alikuwa anachechema huyo bwana.
Ah, mimi nimesema alikotoka huko ndo alikuwa anachechema.
Si ndio alipotokea huko? Sasa bwana mbona unaziba ziba Snura bwana, Snu Minu.
Ndio sasa yeye ndo anaijua huko alikotoka. Eh, mimi nimekwambia tu kwamba alikotoka ndo alikuwa anachechema, alipofika hapa kakaza mwendo.
Kule alikuwa anaendea vigurudumu vitatu kile mtoto yule anataka kusimama debe, anataka kujifunza wimbo.
Eh, alipofika huku tena akachanganya mwendo.
Ah.
Sasa
Eh.
Minucalypto kule ndo ulikuwa unachechema. Nyosha maneno baba.
hiyo Calypso mimi ndo naiogopa.
Kabisa kabisa.
Ah, sasa mambo si hayo bwana yako.
Alafu inaonekana Minucalypto anachosema Snura yeye ndo anaitikia.
Sasa nitapinga jamani.
Kashikwa nyota.
Hamna, ndo ukweli.
Nyosha mwanangu
Kashikwa nyota
Ukweli, hawezi kuongea uongo.
wewe.
Minucalypto umeshikwa baba.
Mimi nilikuwa simjui.
Ah.
Namba wamepeana wenyewe hao hao, yeye na Nisha wamepeana namba.
Lakini wao walikuwa wanakujua isipokuwa wewe huwajui. Namba waliipataje?
Ya mimi Nisha nilikuwa namjua.
Acha maneno mengi bwana.
Kazi imezoa kazi kushinda kazi.
Hebu tukatafute hela hapo za tatu mzuka.
Tutafute hela kweli.